Hivi na tunataka kusalimiwa na Mama Bishop. Acha tusalimie akituambia huku ni wapi kwenye tuko mtoni wanabatiza. So wacha tusalimie na atuambie visitation imekuwa aje na shughuli zinaendeleaje. Habari yako mama?
Nzuri sana kabisa.
Mzima? Tumefurahia kwa sababu ya kufika hapa na njia ambazo tumepokelewa, tumeshukuru. Tunauliza, how is visitation?
Sorry?
Visitation imekuwaje?
Ilikuwa sawa. Tumekuwa katika ibada, tukakuwa na muda mzuri, na sasa tena tumekuja katika ubatizo.
Yes. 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 Asante, huyu ni Mama Bishop, na pia kuna mambo ambayo tungetaka tujue, maybe hatujui place tuko. Hii place inaitwaje mama?
Okay, huku mahali tuko ni Muranga County na sehemu ambayo tuko kunaitwa Methi.
Mithi.
Na mahali ambapo tumeleta ubatizo tunaita site. Area hii tunaita site.
Okay. Na hii mto inaitwaje?
Hii inaitwa Kafuko.
Kafuko mto.
Kafuko mto.
Wow, amazing, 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 amazing. Tumeshukuru sana. Right on Miss Media, huyo ni Mom Bishop na tumeshukuru sana. Asante mama, barikiwe. Thank you, thank you, thank you.
Walter Wambui, nĩndagũbatithia ũmũthĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Lucy Wanjikũ, nĩndagũbatithia ũmũthĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Martha Wanjikũ, nĩndagũbatithia ũmũthĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. George Kinuthia, nĩndagũbatithia ũmũthĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. No tũrigano ndahoya na macio njĩtĩkĩtie atĩ nĩwanjigua ona marĩa mangĩ itanagweta Ngai wakwa we ndũmoĩ ndagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani ũrotũhingĩria me hamwe. Ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie atĩ nĩwanjigua na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa itheru rĩa Mũrũguo ndahoya ona ndacokia ngatho.
Ya, nawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Yes.
Asante.
Ehe.
Tulikuwa tunataka kuuliza maswali kadhaa.
Ehe.
Visitation ya leo imekuwaje?
Imekuwa sawa, tumehudhuria baadhi ya watu wakibatizwa na hiyo inatuonyesha kwamba kanisa linakuwa, na tunashukuru Mungu sana kwa hiyo. It marks the growth of the church. Yeah.
Wow, kanisa linakuwa vyema.
Linakuwa vizuri na tunamshukuru Mungu.
Asante. Kuna baadhi ya maswali ambazo mimi hujiuliza saa zingine, hujiuliza kukuwa askofu si jambo rahisi, na maybe mtu hufanya nini ndio kufika katika kiwango ambacho umefika, na haswa sana nini ambacho kinahitajika.
Ehe.
Jika ili kufika kiwango ambacho umefika?
Hakuna kitu inahitajika kwa sababu hakuna shindano mtu anadungwa. Ni neema ya Mungu na ile kujipeana tu na kujituma.
Ni neema ya Bwana. Kujipata unahudumia wachungaji wengine si jambo rahisi, si kuhubiria makanisa ambayo ni mengi si jambo rahisi. Katika inawezekanaje?
Ni ile tu hali ya neema ya Mungu na ile kunyenyekea na kuelekeza tu watu na kuwaonyesha njia ambayo inafaa.
Kanisa la utasemaje kwa kanisa la Naivasha?
Nawatakia kila mema, kila la heri kwa sababu wametuonyesha kwamba wanaendelea na wanakuwa vizuri. I wish them all the best. Yeah.
Utatutembelea lini Naivasha?
Hivi karibuni.
Asante.
Yeah.
Tunashukuru kwa wakati wako.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante, asante. Na tap neema.
Aha.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Tumefurahia kukuwa na wewe na pia tumeangalia shughuli ambayo imekuwa ya ubatizo na safari yote ya Naivasha.
Thank you.
So umekuwa mwanzo katika ubatizo kabla tujaanza na tukakuwa na nafasi nzuri. Tungetaka kuuliza experience imekuwaje?
Experience ilikuwa mzuri. Actually tumeona Mungu akitenda mambo ya ajabu. Watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. That was so amazing. Nimefurahia sana. Na nashukuru Mungu kwa yote.
Wow. Asante, asante. Pia tumefurahishwa na vile ambavyo mahali ambapo mlikuwa mnabatiza na tumeongea na watu kadhaa na wamebarikiwa na experience ambayo imekuwa. So kuna watu ambao pia hawajabatizwa na tumekuwa nao, na pia sijui kama kuna neno lao ambao hawajabatizwa pia. Kuna jambo ambalo ungetaka kuambia na wale ambao wanaendelesha mafunzo ya ubatizo.
Kwa wale ambao bado hawajabatizwa na walikuwa wamepokea mafunzo, mimi ningewaambia ya kwamba wakate kauli, maana hakuna safari ya mbinguni inatimilika kabla wewe ubatizwe. Na kwa wale ambao hawajapokea mafunzo bado, ni vizuri kwanza wapokee mafunzo ili wajue unabatizwa kwa nini, na baraka ni ipi wakati ambapo unabatizwa.
Hebu tuambie tofauti ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa maji ya maji ya besheni na ile ambayo wanachimba kichimba pale kwenye kanisa na kukifungua wakati ambapo wanabatizwa. Tofauti ya hii ubatizo mbili ni nini?
Tofauti ya maji mengi na maji kidogo ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ubatizwe kwa maji mengi ili ufe na ufufuke pamoja na Kristo. Sasa kama wewe ulibatizwa kwa maji mengi ni kusema haukuzama, haukuishia ndani, kumaanisha haujakufa, haujafufuka pamoja na Yesu. Kwa hivyo hiyo ijatimilika.
Asante. Ningekutoa nje kidogo kwa debate kidogo, kwa sababu tumepata nafasi hii na ni mambo ambayo maybe yamekuwa yakitrend sana katika mitandao ya kwamba unasikia mtu anasema haswa sana ni unapata kwamba vijana wanasema kwamba wasichana wanasema kwamba vijana hawaulizi. So wasichana mitandao wengi watu wengi wanachochea wasichana kwamba wanaweza wakaweza wakawauliza vijana, wanaweza wakawastua. Utasemaje kuhusu hili?
Okay, sijaelewa vizuri. Unasema waulize aje kivipi ba?
Okay, ni katika maybe swala la mahusiano, unapata kwamba vijana hawawaulizi wasichana. So kuna watu ambao wanawahimiza wasichana wakaweze kuwauliza vijana, ama kwa njia nyingine wakawakatie vijana, ama utasemaje?
Oh, thank you. Okay, kwa ile shughuli ambayo kidogo watu wanaona kama inafaa, lakini kuna ile desturi ambayo imekuwa ikifuatwa tangu awali. Sasa wakati msichana anaenda kuuliza kijana, ni kama msichana anaenda kumuoa kijana ama vipi? Sasa wakati unaenda kusema sasa ati msichana anaweza kuuliza kijana, mimi kabisa sioni kama inafaa, kwa sababu kijana ndiye anafaa kumuoa msichana. Sasa ukiulizwa wewe na wewe ni kijana, ukuwe sure ya kwamba wewe umeolewa.
My God. Okay, asante Mchungaji Liz, tumeshukuru kwa wakati wako. Mungu akubariki sana. Huyo ni Pastor Liz anasema kwamba kijana akikatiwa na msichana huyo, kijana ameoleka kwa huyo msichana. Tutakuwa naye wakati mwingine hapa tu Light House. Asante, wakati mwema, ubarikiwe sana. Thank you.
Every day wanna give you hurry up, hurry up, hurry up, Christian soldier. Every day wanna give you hurry up, every day wanna give you.